Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101. My name is Abdul Karim. Today, we will learn about a significant landmark in Kenya. We have several landmarks in Kenya, but today we will talk about this remarkable landmark, which is called the Fort Jesus. Fort Jesus is located in Mombasa. I will read to you, or I will narrate to you in Swahili, this part, Swahili only, and you'll be able to listen. Then I'll ask you few questions about the narration, and you'll be able to answer this question. After that, I will repeat the narration again with subtitles. After that, we will explain, or I will explain some grammar in the narration. So let's get started. Fort Jesus. Fort Jesus iko Mombasa, Kenya. Fort Jesus ilijengwa na Wareno katika mwaka wa 1593. Ni mahali muhimu sana katika historia ya Kenya. Ilijengwa na Mfalme Filipo wa kwanza wa Ureno. Ilijengwa kwa ajili ya kulinda bandari ya zamani ya Mombasa na kutawala pwani ya Afrika Mashariki. Jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga majumba ya kijeshi katika karne ya 16. Linaonyesha mchanganyiko wa mitindo ya usanifu wa Kizungu, Kiarabu na Kiswahili. Fort Jesus lilikuwa mahali muhimu kwa mambo ya kijeshi na biashara kwa Wareno. Watu tofauti walilipigania na kulitawala kwa muda mrefu. Jumba hili limekuwa shahidi wa vita na mapigano mengi. Lilikuwa sehemu muhimu ya vita vya udhibiti wa njia za biashara za Bahari Hindi na pia ilikuwa kitovu cha migogoro ya kisiasa kati ya Wareno na Waomani. Fort Jesus ilitambuliwa na UNESCO mwaka wa 2011 kwa umuhimu wake wa kihistoria na usanifu wake. Sasa ni mahali maarufu kwa watalii na ni makumbusho yanayotoa ufahamu wa historia ya bahari ya Kenya na utamaduni wake. Leo wageni wanaweza kutembelea kuta, maboma, magereza na vitu vingine vya kale vilivyohifadhiwa vizuri. Pia kuna matukio ya kitamaduni na maonyesho yanayofanyika, huku watalii wakipata uelewa wa siasa za kikoloni za Kenya na uhusiano wake na Bahari Hindi. Now, I will ask you the questions. Okay? The first question. Fort Jesus iko wapi? Fort Jesus iko wapi? The second question. Nani alijenga Fort Jesus? Nani alijenga Fort Jesus? The third question. Fort Jesus ilijengwa katika mwaka gani? Fort Jesus ilijengwa katika mwaka gani? The last question. Fort Jesus ina umuhimu gani katika historia? Fort Jesus ina umuhimu gani katika historia? After you answer the question, we'll continue. Now, I will read to you with subtitles and you'll be able to understand and follow properly.
Fort Jesus. Fort Jesus iko Mombasa, Kenya. Fort Jesus ilijengwa na Wareno katika mwaka wa 1593. Ni mahali muhimu sana katika historia ya Kenya. Ilijengwa na Mfalme Filipo wa kwanza wa Ureno. Ilijengwa kwa ajili ya kulinda bandari ya zamani ya Mombasa na kutawala pwani ya Afrika Mashariki. Jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga majumba ya kijeshi katika karne ya 16. Linaonyesha mchanganyiko wa mitindo ya usanifu wa Kizungu, Kiarabu na Kiswahili. Fort Jesus lilikuwa mahali muhimu kwa mambo ya kijeshi na biashara kwa Wareno. Watu tofauti walilipigania na kulitawala kwa muda mrefu. Jumba hili limekuwa shahidi wa vita na mapigano mengi. Lilikuwa sehemu muhimu ya vita vya udhibiti wa njia za biashara za Bahari Hindi na pia ilikuwa kitovu cha migogoro ya kisiasa kati ya Wareno na Waomani. Fort Jesus ilitambuliwa na UNESCO mwaka wa 2011 kwa umuhimu wake wa kihistoria na usanifu wake. Sasa ni mahali maarufu kwa watalii na ni makumbusho yanayotoa ufahamu wa historia ya bahari ya Kenya na utamaduni wake. Leo wageni wanaweza kutembelea kuta, maboma, magereza na vitu vingine vya kale vilivyohifadhiwa vizuri. Pia kuna matukio ya kitamaduni na maonyesho yanayofanyika, huku watalii wakipata uelewa wa siasa za kikoloni za Kenya na uhusiano wake na Bahari Hindi. Now I will explain some grammar that is covered in this passage. We have the sentence, jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga. So we have the word jengo, and this word jengo, when we are using like the demonstratives, we say hili. Jengo hili means this building. And if there are many, we will say majengo haya, these buildings. You can understand the other noun classes, like for the M1 noun class, we can say mtu huyu, this person, and watu hawa, these people. But because this Swahili language is mainly classifying the nouns into different classes, now we have different classes like the M1 class and the Jima class. So for this, jengo is falling under the class Jima, and we have jengo in singular form, majengo plural form, and with the demonstrative, as I said, we use hili and haya in plural form. So other nouns that can be found in the Jima class as jengo is the word jina. Jina is a name. We say jina hili, meaning this name. And if there are many, we say majina haya, these names. We also have here, jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga. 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 Walivyojenga implies how they built. So we have an aspect of grammar here, vyo, that implies how something was done. Walivyojenga, how they built. We can say another example, walivyoongea, how they spoke. Walivyoongea. We can also have walivyojifunza Kiswahili, how they learned Swahili. Okay? Walivyotembea, how they walked. Walivyotembea.
Sawa sawa. So those are the two aspects of grammar that I would like to share with you in this passage of Fort Jesus. Thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe to this channel, SwahiliPod101, like and share.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets.